Al Amnu TV.
نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله سبحانه وتعالى فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، baada ya kutanguliza jina lake Mwenyezi Mungu mrehemevu mwenye kurehemu na kumsifu kwa sifa zake za ukamilifu na kumwomba msaada na msamaha na uongofu. Hakika aliongozwa na Mwenyezi Mungu hakuna kumpoteza, na yule ambaye aliachwa na Mwenyezi Mungu katika upotevu wake baada ya kumjia haki na uongofu akakengeuka akacha mwenyewe kufuata, hatapata mwingine wa kumwongoza. Na shahidilia na nikikiri kwa moyo ya kuwa hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja, hana mshirika. Na nashahidilia kuwa Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni mja wa Mwenyezi Mungu na ni mtume wake. Naam, ndugu zangu Waislamu, mwezi ambao tumuhemo sisi wote tunaufahamu ni mwezi wa Ramadhani. Na huu mwezi wa Ramadhani, ndugu zangu Waislamu, ni mwezi ambao ni wa kufunga katika mchana wake na kusimama usiku. Na swaumu hii ya Ramadhani, ndugu zangu Waislamu, ilikuja kwa minajili ya kutulea, bimaana kutulea kuepukana na matamanio yetu. Ibadallah, i'lamu anna lisiyam adaban kathiratan la yatimu illa biha wala yakmul illa bilqiyami biha wa hiya ala qismain. Ndugu zangu Waislamu, eleweni ya kuwa hii ibada ya swaumu ambayo tuko nayo leo ni ibada ambayo ina adabu nyingi sana, na Muislamu ama mja wa Mwenyezi Mungu hawezi kufikia daraja ya kuswaumu vilivyo mpaka adabu hizi azitekeleze wakati yeye amefunga. Na adabu hizo, ndugu zangu Waislamu, zimegawanyika sehemu mbili. Kuna adabu ambazo ni lazima ama kuna mambo ambayo ni lazima wewe Muislamu endapo umefunga basi kuweza kutekeleza mambo hayo, na vile vile kuna mambo ambayo yanapendeza wewe katika funga yako uyafanye. Wa min al-adabi alwajibati an yaquma saim bima aujaba Allahu alayhi min al-ibadat. Ama yale mambo ambayo ni lazima anayefunga alazimiane nayo ni anayefunga anapasha kulazimiana na ibada za Allah subhanahu wa ta'ala katika swaumu yake. Wa min ahammiha as-salatu al-mafruḍa, na ibada muhimu sana ambayo tunapashwa kulazimiana nayo wakati tumefunga ni hizi sala za faradhi. Sala hizi za faradhi, ndugu zangu Waislamu, alati hiya akad arkani lislam. Hizi sala tano, ndugu zangu Waislamu, ni nguzo ya pili ya Uislamu baada ya shahada mbili. Muislamu wakati umefunga, leo tunapata baadhi ya Waislamu wanaswaumu na huku hawaswali. Allahu akbar. Wa idhaatu swala munafi litaqwa allati min ajliha shuri'a siyam, na kuacha kuswali vinaondoa ule ucha Mungu ambao Ndio makusudio makubwa ya kulazimishwa sisi kufunga. Kuacha kuswali vinaondoa ule uchamungu ambao ndio makusudio makubwa ya sisi kulazimishwa swaumu. Wa mujibu liluquba, na kuacha kuswali vinampelekea mtu kuadhibiwa, kama jinsi alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya suratu Maryam aya 59, fakhalafa min ba'dihim khalfun adaa'u salata wattaba'u shahawat fasawfa yulqauna ghayya. Allah alipokuwa anaelezea wale ambao aliowaneemesha miongoni mwa manabii na tabia yao, basi akaja kwenye aya 59 akasema, baada ya hao wakaja watu ambao wanapuuza sala zao, wanafata matamanio ya nafsi zao, hao ndio watapata adhabu yumizayo. Watu ambao wanapuuza swala, basi wajue kuwa adhabu inawasubiri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sana sana kwa wanaume, sala za jamaa. Niwaelekee wanaume kidogo, sala za jamaa msikitini ni lazima, ndugu zangu Waislamu, sana sana ndani ya huu mwezi wa Ramadhan. Anatuambia Abu Hurairata radhiyallahu anhu anna rajulan a'ma qala ya Rasulallah laisa li qaidun yaquduni ila almasjid. Abu Hurairah anatuambia kuwa siku moja alikuja kipofu kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, akamwambia ya Rasulallah, unavyoniona mimi ni kipofu na sina mtu wa kunileta msikitini, nipe ruhusa niwe nikisalia nyumbani. Mtume haraka haraka akamwambia umeruhusiwa. Lakini kipofu ule wakati hajafika mbali akamuita akamwambia rudi. Akamuuliza, adhana ikitoka msikitini unasikia adhana? Ule kipofu akasema ndiyo. Basi Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia faajib, sala ya jamaa msikitini ni lazima. Mtume sallallahu alayhi wasallam anamlazimishia kipofu, na si kipofu tu, bali hana hata mtu akumbeba msikitini, anamlazimishia sala ya jamaa msikitini. Vipi sisi ambao adhana inatoka tuko katika shughuli zetu, lakini hatudiriki sala za jamaa msikitini? Ikiwa ukipofu na hana mtu wa kumleta msikitini, sala ya jamaa msikitini ni lazima, Mtume anamlazimishia. Sisi vipi? Wengi hatudiriki sala za jamaa misikitini. Kidogo hivi ndani ya mwezi wa Ramadhan, mashallah, misikiti inapendeza, lakini baada ya Ramadhani tena hatutarudi kuwaona, sijui watu wao wanakuwa wako wapi. Ndugu zangu Waislamu, wakati tunafunga lazima tuswali. Na wakina mama salieni nyumbani. Sala bora kwa kina mama ni zile sala zao za nyumbani, kwa kuwa kina mama nyumbani wana shughuli nyingi. Ama sisi wanaume sala zetu bora ni msikitini, kwa kuwa sisi ni watu wa kutoka kwenda kutafuta riski, na misikiti imeenea sehemu zote, popote ambako sala itakukuta. Inna salata kanat ala almu'minina kitaba mawquta, hakika swala kwa mwaminifu ni ibada yenye muda wake maalum. Tuwe tukiswali kila kipindi kwa wakati wake. Na vile vile miongoni mwa adabu ambazo ni za lazima, an yajtaniba saim jamii ma harrama Allahu wa rasuluhu, mwenye aliyefunga analazimika kujiweka mbali na yale yote ambayo Mwenyezi Mungu na mtume wake wametukataza. Na huu ndio ufupi wa swaumu. Swaumu ni kulazimiana na yale yote ambayo Mwenyezi Mungu na mtume wake wametulazimisha kuyafanya na kuyaepuka yale yote ambayo Mwenyezi Mungu na mtume wake wametukataza. Na miongoni mwa mambo ambayo tunaweza kujiepusha nayo, alkadhib, kuzungumza uongo. Waislamu leo wengi wanafunga na huku wanasema uongo. Al-akhbar bikhilafi alwaqi, kuzungumza kinyume, kuleta habari ambayo haikutokea, kuzungumza kinyume ya tukio ndo uongo. Jambo limetokea hivi, wanazungumza vingine. Iyakum walkadhib, anasema Mtume, jiwekeni mbali na uongo. Na uongo mbaya kabisa ni ule uongo wa kumzulia Mtume, ni ule uongo wa kumzulia Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake.
Kuhalalisha haram na kuharamisha halali. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, man kadhaba alayya mutaammidan falyatabawa maq'adahu minan nar, yule ambaye atanizingishia mimi Mtume akazungumza yale ambayo mimi sikuyazungumza ama akafanya yale ambayo sikuyafanya, basi huyu ajitayarishie makazi yake motoni. Na huu ndio uongo mbaya. Ama miongoni mwa mambo ambayo tunaweza kujiepusha nayo wakati tumeswaumu, alghiba, dhikruka akhaka bima yakrahuhu fi ghaibatihi ala sabili alaibi, kumzungumza mwenzako vibaya. Sana sana kina mama mnateta sana. Kuna baadhi ya watu ambao zamani ilikuwaga ni tabia kina mama, lakini leo na wakina baba wanakuwa wanateta na wao, wanaume na wao pia wanakuwa wanateta. Utawakuta kwenye maligala ya kahawa, kila mwenye kupita wanamsema, akiwa mrefu fulani ni mrefu, akiwa mfupi fulani. Hii yani utesi. Kuteta ni kumzungumza mwenzako vibaya na yeye hayuko, kwa minajili ya kumwaibisha. Akaulizwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, ikiwa nitamzungumza vibaya katika yale mambo ambayo anayo vipi? Mtume akasema, ukimzungumza mwenzako vibaya na yeye hayuko kwa zile sifa ambazo hana, basi unakuwa umemzingishia. Na hapo ukimzungumza vibaya kwa yale mambo ambayo anayo, mathalani ni kilema, unazungumza unasema fulani ni kilema, kipofu, au labda fulani ni mwizi, unamtangaza kuwa ni mwizi, basi hapo ndio unakuwa umemteta. Kumteta mtu ni kumzungumza vibaya kwa zile sifa ambazo anazo. Unajua kuwa ni mwizi, unaeleza mji mzima kwa fulani ni mwizi. Adinu nasiha, dini ni kunasihiana. Hakuna haja ya kumtangaza japokuwa na tabia mbaya, mfate, mwambie kadha wa kadha ni makosa. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, man satara musliman satarahu Allahu fi dunya wal akhirah, atakayemstiri ndugu yake Muislamu basi Mwenyezi Mungu atamstiri hapa dunia na kesho akhira. Tufichiane aibu. Kina mama sana sana mnapenda kuzungumza habari za watu, kuwateta watu. Hili jambo ni libaya ndugu zangu Waislamu. Wakati Mtume sallallahu alayhi wasallam alipopanda Mi'raj, alikutana na watu ambao wana makucha marefu, makucha ya shaba, kisha wakikaa wanaparua nyuso zao na vifua vyao, damu zinatoka, nyama zinatoka. Kisha Mtume akasikia uoga sana, akamuuliza Jibril, man haulai ya Jibril, hawa ni wakina nani we Jibril? Jibril akamwambia, haulai alladhina yakuluna luhuma nnas, hawa ni wale ambao kazi yao duniani ilikuwa ni kuwasengenya wenzao, kuwateta wenzao, adhabu yao watakaa wakijiparua nyuso zao na vifua vyao, damu zikimiminika na nyama zikiwatoka. Na Allah subhanahu wa ta'ala hili jambo la utesi akalipigia mfano mbaya sana, akatoa picha mbaya sana ya kuonyesha ubaya wa hili jambo la kuteta. Akasema Allah subhanahu wa ta'ala, wala yakhta ba'dukum ba'dha ayuhibbu ahadukum an yakula lahma akhihi maitan fakarihtumuh, wala msitetani nyinyi kwa nyinyi. Hivi kuna ambaye anaweza kuridhia kula nyama ndugu yake aliyekufa? Hakuna. Bimaana Allah subhanahu wa ta'ala akatuonyesha kuwa wakati wewe unakuwa kuna mteta ndugu yako, basi unakuwa kuna kula nyama yake. Kwa hivyo hiki ni kitendo kibaya, tuepukane nacho sana sana katika funga zetu. Na kingine kitu ambacho tunaweza kuepukana nacho, annamima, kuhamisha maneno, usutwa, umbea, kuhamishahamisha maneno. Kuna baadhi ya Waislamu wanafunga na huku bado wanahamishahamisha maneno, maneno ya huku anayapeleka kule. Naklu kalamu shakhs ila shakhs ilayhi liyufsida bainahuma, yani kutoa maneno huku na yapeleka kule ili uwagombanishe watu, ili watu wakosane. Ni makosa ndugu zangu Waislamu. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, la yadkhulul jannata an-namam, Hatoingia peponi muhamisha maneno, mtu sutwa. Kuna baadhi ya kina mama, lakini sio nyinyi ambao mmehudhuria hapa, mtawafikishini ujumbe. Yeye kazi yake ni kuingia kila nyumba, anapeleka maneno. Unajua fulani jana amekusema hivi, unajua fulani, yaani anaweza kutembelea hata nyumba 10. Yeye kila siku. Na kina baba nawapatie siri, ukimuona mke wako anakuomba ruhusa hapa na hapa, anakwenda kila siku ruhusa ruhusa, mchunguze vizuri, utamkuta na tabia kuhamishahamisha maneno kwa minajili ya kuwachonganisha watu. Leo kina mama, lakini sio nyinyi, hao wale ambao hawajai kwenye vikao, anaweza kutembelea nyumba 10 na zote akaacha amechonganisha. Mtume anakataa mchonganishaji ambaye kazi yake ni kuhamisha maneno, maneno ya huko anapeleka kule kwa minajili ya kuwagombanisha watu, hatoingia peponi. Mtume anakataa. Na anatuambia Ibn Abbas, na hii hadithi iko katika Sahihi Bukhari na Sahihi Muslim, anna nabiyya sallallahu alayhi wasallam marra biqabrayn faqal innahuma la yu'adhaban wama yu'adhaban fi kabirin illa ahaduhuma fakana la yastanzahu min albawl wa ama al-akhar fakana yamshi binamima. Siku moja Mtume sallallahu alayhi wasallam alipita sehemu pako kaburi mbili, akawaambia maswahaba, hakika watu ambao wako katika hizi kaburi mbili wako wanaadhibiwa. Akasema umoja katika hawa anaadhibiwa kwa kuwa yeye alikuwaga hawezi kuzuia cheche za mkojo wake, na wengine anaadhibiwa kwa kuwa yeye tabia yake ilikuwa ni kuhamisha maneno. Ndugu zangu Waislamu, eleweni wale ambao wana tabia kuhamishahamisha maneno kwa minajili ya kuwachonganisha watu, basi wataipata adhabu kali katika kaburi zao. Ni tabia mbaya sana. Ama kingine kitu ambacho tunaweza kujiepusha nacho wakati tumefunga, almaazif. Almaazif, mambo ya upuuzi upuuzi. Huu mwezi wa Ramadhani si mwezi wa upuuzi, kufanya mambo ya upuuzi. Huu ni mwezi wa Qur'ani, mwezi wa kufanya dhikri, mwezi wa ibada tofauti. Kuna baadhi ya watu unakutana mchana mzima amekalia mambo ya upuuzi, mara acheze ludo, acheze karata, acheze mpira, anakuta journée yake nzima imekwisha katika mambo haya ya upuuzi ambayo hayana faida na yeye. Kwa hivyo mambo pia ya upuuzi haya ndani ya mwezi wa Ramadhani tuepukane nayo. Ama kingine kitu ambacho tunaweza kuepukana nacho, alghish, utapeli. Kuna baadhi ya kina baba shughuli zao ni kuwatapeli watu. Hata ndani ya mwezi wa Ramadhani wanawatapeli watu. Nipate fursa ya kuzungumzia ukomisioneri. Ukomisioneri ni utapeli, lakini kuna ukomisioneri mzuri na ukomisioneri mbaya. Ukomisioneri mzuri ni ule wa kuzungumza ukweli ndani yake. Anakuja mtu anataka PS fulani mathalan, kwa wale wamekadisie, wewe unajua kwenye PS iko, mwambie mimi PS najua kwenye iko ni pesa kadhaa, lakini utanipa soda. Alhamdulillah. Lakini wengine huwa wanafanya kinyume, anajua PS kwenye iko labda ni 10,000, anakuja mtu anataka PS hiyo, anamwambia PS mimi ninayo ni 20,000, kwa sababu anajua kule dukani ni 10,000. Jamaa anampa 20,000, anakwenda kule dukani ananunua 10,000, ingine 10,000 anaweka mfukoni. Unakuwa umemuibia huyu. Na kuna wengi ambao wanafanya shughuli kama hizo. Kwa wale ambao wana shughuli kama hizo, basi watubie kwa Mwenyezi Mungu na waachane na shughuli kama hiyo, wasitafute zingine shughuli ambazo ni nzuri, ziko tu nyingi. Basi naona dakika zangu zimekwisha inshallah. Ama kwenda haraka haraka kwa yale mambo ambayo yanapendeza Muislamu endapo umefunga kuyafanya ni kama kula daku. Kuna Waislamu wengi ambao wanafunga bila kula daku. Tasaharu fa inna fi suhuri baraka, kuleni daku, hakika katika kula daku kuna baraka, ndani ya daku kuna baraka.
Kuna baraka gani? Kwanza Mwenyezi Mungu anakuwekea nguvu katika mwili wako kuweza kushinda mchana mzima, unafanya shughuli zako na ibada tofauti. Unaona? Na tena daku inakupatia uchangamufu, mwili unakuwa uko vizuri. Na daku sio hizi daku ambazo sisi tunazizoea za saa 5, saa 6. Ili jambo ili as-suhur bimaana limetoka katika neno sahar, na sahar ni kule mwisho wa usiku. Daku nzuri ni ile ambayo unamaliza kula daku na hapo unakwenda kuswali swalatul fajr. Anasema Zaid bin Thabit, tasaharna ma rasulillahi sallallahu alayhi wasallam thumma qumna ila salah, tulikula daku pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tukamaliza kula daku tukakwenda kuswali. Sio zile daku unakula kisha unarudi kulala. Hata kiafya sio vizuri kumaliza kula na kwenda kulala. Inabidi uache muda kidogo wakati wa kumaliza kula, uache hata dakika 30 kabla ya kulala, ili estoma ipate nafasi ya kuweza kuchukua kile chakula na kukitengeneza vizuri. Lakini hapo hapo unamaliza kula na kwenda kulala, hata kiafya haipendezi. Kwa hivyo daku nzuri ni ile ya kula mwisho wa usiku. Na Allah subhanahu wa ta'ala, kuna alarme za naturel ambazo ametuwekea Allah subhanahu wa ta'ala. Hapana hizi alarme zetu za masimu, kuna alarme naturel ambazo Allah subhanahu wa ta'ala ametuwekea. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, mnapoiona jogoo inawika msiikatazi. Tizameni zile nyakati za jogoo kuwika. Jogoo inakuwa iko natukumbusha mida ya swala. Na jogoo wa kwanza kabisa huwa mkichunguza vizuri, huwa anawika pale saa 9:30 ya usiku. Ule jogoo, kwa wale ambao wanafuga kuku manyumbani, chunguza ule jogoo wa kwanza anawika, mara nyingi wanawika saa 9:30. Bibana pale Mwenyezi Mungu anakuwa anakuzindua uamke ule daku ama uswali na kadhalika. Ndio nyakati za kula daku. Kisha ingine alarme ambayo Mwenyezi Mungu ametuwekea ni kuamka kwenda haja. Tizama, hata kama umelala umekidhi haja zako zote, saa 10, saa 9 lazima tu utasikia haja, japokuwa hautaamka, lakini utashituka tu kwa haja. Kwa hivyo hizi ni alarme naturel ambazo Mwenyezi Mungu ametuwekea. Huu ndio muda mzuri wa kula daku, na ndio daku ambayo ndani yake inapatikana baraka. Ama kingine kitu, taajilu futur, mazala nasu bil khairin maajalu fitr, watu wanabaki katika kheri madama wanaharakia kufuturu. To tukifuturu mapema, to tukiharakisha kufuturu, muda wa kufuturu ukifika tu basi ni vizuri ndugu Muislamu kwenda kuswali magharibi, umeshafuturu, umeshaweka kitu chochote tumboni. Alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akifuturu kwa tende, kama amekosa tende maji, na ikapokelewa endapo uko sehemu ya mbali umekosa cha kufuturu, basi nuia basi rohoni, nuia rohoni kwa umefuturu, usikae hivyo hivyo, ni makosa. Nuia hata kama hukupata chochote, nuia mimi nimefuturu. Na anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, inna liswaim da'watun la turad. Ule muda wa kufuturu ndugu yangu Muislamu ni muda mzuri wa kuomba dua. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, hakika mwenye kufunga ule muda wake wa kufuturu akiomba dua yoyote hairudi. Ule ni tuna matatizo mengi, ule muda wa kufuturu ni muda mzuri wa kuomba dua. Alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallama akiomba dua akisema, dhahaba dhamau wabtalat aluruq wa thabata alajru insha Allah. Na zingine dua yoyote katika ule muda ni muda mzuri kuiomba dua yako yote ambayo unaitaka pale, Allah anakuwa yuko karibu na wewe. Ama kingine kitu cha kufanya ndani ya huu mwezi wa Ramadhani, kusoma Qur'ani sana, inna alladhina yatluna kitaba Allah wa aqamu sala wa anfaqu mimma razaqnahum sirra wa alaniya yarjuna tijaratan lan tabur. Wale ambao wana adha ya kusoma Qur'ani na kuswali na kutoa sadaka, hawa wanafanya biashara na Mwenyezi Mungu, sio hombo. Hakikisha haya mambo matatu siyakosi katika kawaida yako ya kila siku: kusoma Qur'ani, kuswali, na baada ya swala unatoa sadaka. Na sadaka ni chochote. Hapo unakuwa kunafanya biashara na Mwenyezi Mungu, sio homba. Biashara zetu nyingi zinahomba, lakini Mtaji ni huyo. Mambo matatu ukitaka kufanya biashara na Mwenyezi Mungu usiyoomba, mambo matatu katika maisha yako: kusoma Qur'ani, kuswali na kutoa sadaka. Ikiwa kawaida yako hiyo, basi wewe unakuwa kunajiwekezea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Basi nisiwi mwingi wa maneno, naona mashekhe zangu mashallah wameshafika. Khairul kalam maqalla wa dalla, maneno mazuri ni yale machache yenye kufahamika na kuwa na dalili. Wabillahi tawfiq. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Al Amnu TV.